And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
Give it up one more time for hallelujah. Back to it. Let's have a moment of silence, but also a cheerful moment for the superstar, the most celebrated university star. Give it up for KIREDIO!
Panya. Nimeona panya wengi sana. Sema huyu panya aliyekula hii nguo, huyu ndo panya aliyeachwa. Ni panya anayetafuta sifa kwa wenzake. Anawachukua panya nyingine anamwambia haya kaeni hapo nionyeshe jinsi ya kula nguo. Anamwambia nguo una ila sehemu ambayo haiwezi kuvaa tena. Mfano umeona ile sweta? Ngoja tulifanye kaoshi. Ndio hii hapa. Nimevalishwa na daktari wa zamu Mirembe. Ndio amenivalisha hizi nguo. Watu wamekuwa wakilalamikia sana Bongo Movie. Kwamba Bongo Movie itafanya vibaya, Bongo Movie itafanya vibaya. Mnalalamikia kwa sababu mjaona movie za mataifa mengine. Juzi nimeangalia movie ya Gabon. Dakika ya 26 Sterling amekufa na movie ikaendelea. Na shida sio movie kuendelea. Shida ni jambazi kuu wa ile movie. Jambazi kuu alikuwa ni mbakaji. Sterling amekufa, huyu nani atamuua huyu? Kuna mtu anasema atawabaka wote. Kumbe ile movie Sterling wake ni wokovu. Yaani yule mbakaji aliwabaka mpaka mwenyewe akasema, sasa niokoke. Ndio Sterling alipotokea hapo. Anyway, juzi tumeenda Mirembe, mimi na baba yangu. Mimi nimeenda kumtembelea mdogo wangu, mzee yule ni mwanae. Mdogo wangu alipata matatizo ya akili. So tumeenda kumtembelea pale Mirembe. Mirembe kuna utaratibu tofauti na magereza au hospitali. Magereza ukienda kumuona mtu anaenda anaitwa, anakuja unaongea naye. Mirembe ukienda kumleta mgonjwa wako akaja, huyo amepona huyo. Kwa hiyo Mirembe kuna utaratibu tofauti. Yaani ukifika pale reception unaandikishwa, unabidi uende ukamtafute huko aliko. Kwa hiyo ukifika pale kuna nguo za vichaa. Sababu ili uende mule ndani lazima ufanane nao. Kwa hiyo unaambiwa kama nataka kumuona ndugu yenu, vaeni kama kichaa ndo muende. Mimi nikachagua pale character kama hii hapa. Mzee wangu naye akachagua character. Kwa hiyo kwanza tunaenda kumtafuta, tunaigiza kama vichaa. Unajua vichaa mara atembee kama zombie. Kwa hiyo tunaenda pa. Tunacheka cheka mimi na mzee. Tunakutana nao wanatusalimia, tunawasalimia na wao. Unajua ilifika mahali mzee alikuwa anaigiza vizuri mpaka nikasema, huyu mpumbavu nitamwacha. Tunaenda mzee. Unajua kuna wale wanatembea kama vichaa, mzee anaongeza, anatoa na mate. Nikasema leo kazi ipo. Tunamtafuta mdogo wetu. Sasa tumeenda mwe ndani, tumekuta amekaa eneo fulani hivi kwenye kiti mwenyewe, wenzake hawapo. Sasa tunajiuliza nini? Baba akasema yule ndo mwanetu, twende. Tunaendelea kuigiza, tunasogea tu. Tunacheka cheka pale. Kumbe vichaa wanaelewana bana. Na ule muda ambao tulikuwa tumeenda, vichaa wao walikuwa wanacheza movie, walikuwa wanaigiza. Kwa hiyo mdogo wetu alikuwa yuko polisi, amekamatwa na polisi. Kwa hiyo sisi tunapomwendea polisi vichaa wanaona kama tunaenda kumuokoa. Tumeenda pale, hatukumbuki ndugu zake. Polisi wakaja, vichaa sasa. Polisi vichaa. Hey! Mzee akawekea, eh? Kumbe mzee hapo ndo alipoharibu. Bora upigwe na FFU. Sio vichaa. Unajua tuko wawili nashangaa wanampiga tu mzee. Mzee anapigwa ananiambia, na wewe unaniambia, eh. Walimpiga mzee. Mzee alipigwa na wale vichaa mpaka kabisa tubaki kule tunaigiza. Tumebaki yaani Mirembe ukienda kumuona mgonjwa wako, hauwezi kumpelekea chakula, sijui pizza. Akiwa excited huyo amepona huyo. Yaani Mirembe kazi unaenda kucheza na mgonjwa. Kwa siku yetu tunaenda kucheza na mdogo wetu. Basi muda wa kurudi sasa inabidi kutoka pale unapomwacha mpaka reception inabidi wewe unaigiza. Kwa hiyo tunaenda mzee hapo amepigwa. Basi bahati mbaya wale madaktari waliotupokea zamu yao ilikuwa imeisha. Mimi nilikuwa nina nafuu kidogo.
Tunakuja pale, mzee. Mzee anatoa makamasi ujue. Tumefika pale madaktari ananiambia haya unampeleka wapi mgonjwa? Mzee akasema we mimi nilikuwa naigiza. Ndio naanzaga hivyo hivyo, mrudishe ndani. Asanteni sana.
Now the next guy is one of those comedians ambao unatakiwa kupay attention na kusikiliza from the setup to the punchline so you don't miss a joke. Si ndio jamani, eh? Are you ready? Are you ready? Help me welcome the man all the way from the west to the stage. Give it up for Mawest!
Jamani, maisha yapo kasi. Yaani mambo yamebadilika. Huwezi amini siku hizi hadi riziki anatafuta riziki. Na anaikosa unakuta sio riziki yake. Kuna watu wanalaumu sana. Yaani kuna watu wananungunika. Yaani na rafiki yangu anaitwa Tupa Tupa, juzi nimekutana naye anaanza kunilalamikia, "Oh mwanangu umenitupa." Hivi kweli mimi naweza kumtupa Tupa Tupa? Mimi naona kama amejitupa yeye mwenyewe. Mambo yamebadilika. Unajua Mfalme Suleiman alikuwa na wanawake 1000. 1 2 3 mpaka buku. Hao wanawake ni wengi. Yaani mimi naamini zile harusi 100 za kwanza ndo zilikuwa serious. Lakini harusi kama 600 700 hizo alikuwa azichukulia kama mzaa tu. Unakuta Suleiman amekaa mahali anasema, "Da, nasikia usingizi ila ngoja nioe kwanza ndo nikalale." Yaani alikuwa anachukulia kama mzafu. Suleiman ndo mwanaume ambaye alikuwa na ratiba ya tofauti na ya kusisimua kuliko wanaume wote duniani. Yaani yeye kila siku kwake ilikuwa ni sherehe. Wewe fikiria tu kawaida, unaamka, unapiga mswaki, unakunywa chai, unaoa. Unaoa pale hadi mchana. Unakula chakula cha mchana, unaenda kuwatembelea washikaji zako. Mnapiga story, unafurahi pale, unaoa tena. Unarudi jioni na mke wako. Mnafika pale unakula chakula cha jioni, unasema, "Da, nasikia usingizi ila ngoja nioe kwanza ndo nikalale." Yaani ilikuwa ni kawaida. Unajua wanawake wa zamani walikuwa wapole sana kwa sababu kulikuwa hamna vishawishi, hamna pesa. Lakini dunia sasa hivi kuwa na wanawake 1000. Ni wengi sana. Ukishakuwa na wanawake 1000 kwanza unatakiwa utengenezee vitambulisho. Uwe na attendance na kengele kubwa. Yaani kama umesafiri ukirudi lazima wagongee kengele, wakusanyike waambie jamani nimewamisi. Naombeni basi mpange mstari mnihagi, kwa sababu hawezi kuhagi kwa pamoja. Watakuua unajua. Ni wengi. Wanawake 1000 bwana ni wengi sana. Dunia sasa hivi ukiwa na wanawake 1000 hatuhesabii kama ni mahusiano. Tunaona kabisa hicho ni chama. Yaani mnahitaji katiba, bendera na uongozi. Wanawake 1000 ni wengi. Ukishakuwa na wanawake 1000 hata huwezi kuwa romantic tena. Kwa sababu unaweza ukawa umekaa ghetto na mke wako labda wa 800 hivi. Unaanza kumwambia, yaani mke wangu siku ya kwanza kuonana na nyie, moyo wangu ulitokea kuwapenda sana. Na mimi naahidi kuwapenda kwa mamia, makumi na maelfu. Wanawake 1000 ni wengi. Alafu ukishakuwa na wanawake 1000 huwezi kuchiti. Unaanzaje sasa umechelewa nyumbani unakuta wanawake 1000 wanakusubiri uambie ulikuwa wapi. Ukiangalia simu yako ina missed call 70,000. Unajua unaweza ukakata fimbo wa kuchape. Wanawake 1000 ni wengi. Wanawake 1000, wewe fikiria kwa akili ya kawaida, wanawake 1000 wanatakiwa na hela nyingi sana ndio uweze kumiliki wanawake 1000. Kwa sababu fikiria tu kama asubuhi hivi hela vitafunwa. Mwanamke mmoja atumie 500, ukipiga kwa 1000 inabidi utoe 500,000 ya vitafunwa kila siku. Hela ya matumizi ni 5,000, labda kiasi cha chini sana ni 5,000. Basi unatakiwa utoe kila siku 3,500,000. Hiyo ni hela ya matumizi. Kwa hiyo unatakiwa utoe milioni 35. Hivi unajua hata serikali yenyewe itakuundia tume kwamba hata hela za mahari wanahisi kwamba ulizipata wapi? Wanawake 1000 ni wengi sana. Alafu kwa Tanzania tunajua hii michezo yetu, wanawake ukishaoa wengi Tanzania lazima wakuchezee. Watakupa limbwata. Unajua ushawahi kupewa limbwata na wanawake 1000? Unajua utapiga kazi. Una deki, unaosha vyombo, unabeba watoto na bado hawatarizika, watamuuliza mganga, hamna namna unaweza ukamwekea nyonyo huyu akamnyonyesha. Thank you guys.
And thank you for watching Cheka Tu. See you next Sunday.
Ladies and gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.